Lakini kitu ambacho kinanishangaza ni Mashalove kumtaja kwa alikuwepo. Yaani kitu ambacho mimi likuwepo wapi mpaka watu wanauliza hizo siku ambayo anasema yeye Mashalove, sisi tupo shooting, tuna shoot fundi. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti, lakini kubwa kuliko yote nimemsamehe kama mwanadamu. Ipo siku watu wataelewana au ipo siku utaona aibu. Kwa mimi nipo neutral na waheshimu sana. Hawa machawa wanawake zao nyumbani wanaumia. Mimi niwaambie tu ukweli, machawa wote wake zao nyumbani wanadhalilika. Mmoja hapa nasikia mke kaondoka. Na nilisema kabla, wanawake nyumbani wanaumia. Haiwezekani mwanamume unaenda kumsifia mwanamume mwenzio mpaka watu wanaogopa. Hakuna chawa ambaye anaweza kunipiga hata ngumi, kunitukana hawezi. Hakuna chawa ambaye anaweza kufanya chochote kwenye nchi hii, hakuna. Kwanza mtu mwenyewe chawa. Chawa sasa na minyo anapasua pap. Sasa mimi anafanya nini? Mimi ni maarufu kabla hao machawa wako. Mimi nafanya project kubwa kwenye nchi hii. Nishaenda nchi kibao. Kwa hiyo machawa ni wadogo tu sana kwangu.
Yes bana, leo ni siku nyingine nzuri kabisa. Hii ni Carrymastory TV. Mimi naitwa Nick Tozi, mtu ambaye anafanya tunaonekana au anaonekana ndugu yangu hapa si mwingine anajulikana kama Danson TK. Kitu ambacho nataka niwakumbushe, sasa hivi tumewaletea kitu kipya. Hii ni app ya Carrymastory ili upate zile exclusive stories. Nenda uka download app yetu kupitia Play Store. Ukiandika Carrymastory utakuwa unapata story nyingi sana ambazo hauwezi ukazipata sehemu nyingine. Sasa leo majirani, mimi bado nafasi ya kuja kukutana na ndugu yangu Duma actor, one of the best actor kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nina mengi sana kuongea naye, kuna story nyingi sana by the way, lakini pia nimepitia kupitia Instagram account yake, nimeona zile teaser kuhusiana na filamu mpya, so nadhani ataiongelea vizuri, lakini pia kuna mengi ambayo ulikuwa huyafahamu, leo utapata kuyafahamu. My big brother Duma, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, niko vizuri.
Mzima? Mambo yanaenda Insta unatuchafulia sana, ujio wa kitu kikubwa, ujio wa kitu kikubwa, kila mtu ameweka ile attention.
Taratibu.
Ni kitu gani hicho? Niambie kuhusiana naye, kwa sababu naona watu wanasema mikwala mingi sana, Duma anaongea sana. Tuambie kuhusiana na hili, nini ambacho kinakuja?
Kwanza sio filamu, ni tamthilia na inaruka Azam TV kupitia channel ya sinema zetu. Kwa kubwa zaidi ni the way vile nafanya kazi zangu. Sifanyi kazi kwa kubahatisha zaidi. Na siku zote ninapokuwa na jambo langu linakuwa la kitaifa na kimataifa zaidi. Kwa sababu sina dogo mimi. Ukiwa nimekaa kimya, ila naporudi huwa narudi na nguvu. Yani ni mtu ambaye nishaiandaa barabara yangu. Kwa hiyo mbele anatakiwa akuwe kweupe. Nikiwa napita, yani kama kuna kibwengo kitapita hapo kama mtumbwi inavuka nao mzima mzima. Kwa hiyo ni jambo kubwa unapozungumzia fundi, unazungumzia tamthilia ambayo inakuja kufunika tamthilia zote Tanzania na East Africa kwa ujumla.
Okay.
Yeah.
Kipi kinakupa confidence hii kubwa sana ya kusema ni tamthilia inayokuja na kufunika tamthilia zote Bongo? Confidence hii unaipataje ndugu yangu? Kwa sababu kuna tamthilia zinafanya vizuri sasa hivi.
Yeah, cha kwanza zaidi nimefanya utafiti. Hakuna mwandishi yoyote Tanzania au duniani au East Africa nzima aliyewahi kuzungumzia visa vya mafundi na maisha yao kwa ujumla. Mafundi ni watu ambao tuko nao kila siku. Yani dunia nzima wapo mafundi. Kwa hiyo tumewazungumzia mafundi wa kila aina. Mitikasi zao, changamoto zao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni story ya kitofauti sana. Imechezwa kiuhalisia zaidi, hakuna fake fake, kila kitu kipo kiuhalisia. Nadhani trailer peke yake inajieleza, unaona jinsi gani kuna tofauti. Lakini pia tumemtengeneza Duma wa tofauti sana. Watu washazoea kumuona Duma na masuti, mabling bling, umo ni Duma mwingine kabisa. Umo sio Duma hata ni fundi Sule. Yeah. Lakini pia kuna mwanamke ambaye anaitwa Priska ambaye amecheza kama Shamsa Ford. Ni mwanamke ambaye nampenda sana. Yaani akitaka chochote mimi nitafanya kwa wakati wowote. Kwa hiyo tuna stories ambazo tumetengeneza, kama ni mapenzi basi mapenzi kweli kweli, sio yale fake fake. Yeah.
Okay. Shamsa Ford unampenda sana, kama ni mapenzi basi ni mapenzi kweli, sio feki feki. Hii imekaaje? Imekaa vizuri lakini.
Yeah, imekaa poa. Kwenye story ya fundi, mimi nimecheza kama fundi Sule na Shamsa Ford amecheza kama Priska. Yani ukimzungumzia Priska umeuzungumzia moyo wangu, umezungumzia maisha yangu. Yani Priska ni msichana na mapungufu kibao, lakini mimi uniambii chochote kwa Priska.
Yaani haya mapungufu yake yote yanakaa mafuta ni yani paka. Yeah, so kuna vitu vya tofauti sana kwenye Fundi. Yeah.
Okay. Jinsi ambavyo unaiongelea na confidence ambayo naona umeivaa inaonyesha kuna kitu kikubwa sana kinakuja. Ningependa kujua kwanza, kwa sababu naamini tamthilia ni biashara sasa hivi mnaingiza pesa na vitu kama hivyo, lakini pia kwenye biashara kila siku nimekuwa nikisema ilikuwa kabla ya kufanya biashara lazima ufanye research, uone vitu gani ambavyo vina miss ili ukileta biashara yako utoboe na nini. Duma, ni vitu gani ambavyo uliona vime miss kwenye tasnia hii ya tamthilia, ndio maana labda ndio maana inakupa confidence kubwa kusema kuwa Fundi inayokuja itafunika hizi tamthilia zote ambazo zipo sasa hivi kwenye mzunguko, naweza nikasema?
Kwanza tuna waandishi wachache. Lakini pia nimefanya utafiti, tunafeli sana kuna uhalisia. Tamthilia nyingi zinaanza mwanzo, episode ya kwanza mpaka ya tano ya sita zinakuwa nzuri sana, lakini baada ya hapo zinakuwa mbaya, na kuna baadhi ya tamthilia kwenye ma TV zinakatishwa mikataba kwa sababu story inakuwa tofauti na vile mwanzo watu walivyoipokea. Unapozungumzia Azam TV ni kampuni kubwa sana kwa sasa hivi East Africa nzima. Kwa hiyo unapokuamini na kukupa pesa ukafanye kitu kizuri, wanaamini kile ambacho unakifanya. Kwa wazo langu lilipendwa na namshukuru Mwenyezi Mungu, timu nzima ya Azam, management yote walipokea wazo, wakalifanyia kazi, wakauliza maswali, wakajibiwa, script kila kitu kikafuata taratibu. Kwa hiyo ni wazo ambalo limepokelewa kuanzia na watu. Unajua Azam kuna wasomi wengi wamesomea hizo kazi, kwa hiyo wakasema hii ni kazi ya kwenda. Lakini upande wa pili, upande wa production, tuna kampuni imefunguliwa nadhani mwaka wa 3 sasa. Lakini series ya Fundi tumetumia vifaa vyote vipya tuliagiza kwa ajili ya Fundi tu. Kwa hiyo hata quality ambayo unaiona hauwezi kucompare na series yoyote Tanzania, quality yake ni very very different. Yaani ukiangalia Fundi inaikaribia kwa mbali, yaani inakuja inakataa kama siri ya mtungi fulani, yani inakuja. So kwa hiyo ni kitu kikubwa. Yaani ni kitu kikubwa ambacho kinakuja kufanya, kwa sababu promo imeanza siku ya pili leo, lakini imekuwa kubwa zaidi. Yani simu, email kutoka nchi tofauti tofauti, watu wana, yani kuna utofauti mkubwa sana. So for me I'm happy. Yeah.
Okay. Naamini sasa hivi ukitaja tamthilia ambazo zinafanya vizuri zipo sasa hivi kwenye mzunguko, hautaacha kutaja tamthilia ya dada yetu Lamata, Jua Kali inafanya vizuri sana. Lakini pia naamini kuna huyu ambaye anatazama sasa hivi atakuwa na, kuna maswali yana click kwa jinsi ambavyo anaongea, lakini pia confidence ambayo nayo kuwa itakuja kufunika tamthilia zote. Jua Kali inaweza ikawa ni moja ya tamthilia ambayo inakuja kufunikwa na Fundi.
Mimi siwezi kucompare biashara ya mtu, naheshimu biashara ya kila mtu, lakini mimi naizungumzia Fundi, siwezi kuzungumzia zingine. Fundi ni level nyingine. Tamthilia ya Fundi ni level zingine kabisa.
Lakini pia Duma anafanya mziki, tuliachia kazi zetu, video ziliku, yes, EP yetu ilifanya vizuri, video zikawa kali sana. Mimi ni mmoja watu ambao nilizitazama na nikapendezwa sana. Umestop, kuna kagepo hapo umekaacha, umeona mziki haukurudishi kile ambacho unakiweka kwenye muziki, au ni kwamba umetulia kwanza una focus na Fundi?
No, kwanza nilikuwa na muda mrefu wa kuandaa series ya Fundi, almost mwaka mzima. Kwa hiyo si series ya kitoto, ni series ya kikubwa zaidi. Kumekaa na mafundi kuanzia wanao shoot, crew, waandishi wa script professional. Mimi nimeandaa story ya kiandishi professional. Kwa kila kitu kimeenda ki professional zaidi. Kwa hiyo nilichukua mwaka mzima, lakini pia baada ya Fundi kianza kuruka tutaachia tena ngoma zingine. Kwa sababu ngoma ziko tayari, tuanze kidogo. Unajua ukiangalia CEO ni mimi na wasaidizi, lakini unapokuwa mwenyewe vitu vingi vinakwenda vizuri zaidi. Na project ukiangalia mimi ni miongoni mwa wasanii ambao wameigiza, lakini pia ni ndio director wa series. Yeah.
Baada ya series ikianza kuruka tutaanza kudondosha ngoma pia.
Yani ni ngoma kali sana ambazo nazo. Yeah.
Okay, mimi natamani sana kuona hizi ngoma zako hizo mpya ambazo zitakuja baadaye. By the way, nikupongeze, unaona kazi kubwa ambayo unaifanya kwa sababu nimefuatilia baadhi ya movie zako, nimekuwa nikifuatilia tangu Siri ya Mtungi na toka umeendelea kukimbiza moto ule ule. Hongera sana. Wewe ni mtu maarufu na kila siku nasema kuwa mtu maarufu watu tunapenda kufuatilia kila kitu ambacho unakifanya, umevaa nini, umekula nini, umeposti nini, vitu kama hivyo. Sasa hivi naona unamposti sana mtoto wako rafiki yangu, afu hata anajiuliza huyu mtoto mama ni nani, sababu mama hajawahi kupostiwa. Hem, tuambie ndugu yangu, yule mtoto ni wa nani? Mama yake ni nani?
Mtoto wangu ameshuka kutoka kwa Mungu.
Mtoto wangu ameshuka kutoka kwa Mungu.
Ana mama ni ameshusha.
Mtoto wangu ana mama lakini ameshuka kutoka kwa Mungu.
Okay. Mama yake ni nani?
Yupo. Hajakuwa official. Obviously unapotaka kuishi lazima uwe na mipangilio na mipaka yako. Mama yake huyu mtoto sio mtu wa mitandao. Ana Instagram wala hatumii WhatsApp. Ni simu, message ya kawaida only. Kwa hiyo ni mtu wa tofauti, ni mwanamke ambaye namheshimu sana. Ameniletea mtoto, ni mtu ambaye tunaishi vizuri kwa amani na kila kitu kinaenda sawa. Nafurahia kile ambacho amenipa. Namheshimu sana sana sana. Lakini kubwa zaidi si mtu ambaye anahitaji kufahamika. Mradi amemzalia mtu ambaye anafahamika inatosha. Yeah.
Okay, sawa, hiyo imekaa vizuri. Nimeona kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao siku mbili hizi kimetrendi sana kuhusiana na ndugu yako mwigizaji mwenzako pia Jimmy Mafufu. Video zimevuja na nini, picha zimevuja, na juzi kati niliona Mashalove akiwa anaongea akakutaja pia Duma nene moja ya watu ambao kidizani kama muhusika kwa namna moja kile ambacho kinaendelea. Niambie, ulivyoona zile video zimevuja na nini, lakini pia Mashalove kukutaja kwenye kile ambacho alikuwa akiongea na nini, sitakusema, ulipokeaje?
Kwanza hizo ni mambo za Mashalove na Jimmy Mafufu. Mimi kama Duma ni watu ambao nawaheshimu, namheshimu Jimmy Mafufu, namheshimu Mashalove. Hayo ni maisha yao. Lakini kitu ambacho kinanishangaza ni Mashalove kumtaja kwa alikuwepo. Yaani ni kitu ambacho mimi likuwepo wapi mpaka watu wanauliza hizo siku ambayo anasema yeye Mashalove. Sisi tupo shooting, tuna shoot fundi. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti, lakini kubwa kuliko yote nimemsamehe kama mwanadamu Mashalove. Mimi barabara yangu, njia yangu iko nyeupe kwa ajili ya tamthilia ya Fundi. Kwa hiyo sitegemei kuna kitu kitakaa hapa mbele, nitakizoa tu. Yaani nitakizoa kizima kizima. Kwa hiyo mambo ya Jimmy Mafufu na Mashalove mimi naheshimu, ni mambo yao. Watafanya wenyewe, wataanza wenyewe, wanajua walipoanzia mpaka watapoishia. Mimi niko busy na tamthilia ya Fundi. Kwa hiyo niombe radhi, nawapenda sana, nawaheshimu sana, ila kwa sasa niache kidogo.
Ulitegemea kuwa Jimmy Mafufu atatoka na Mashalove?
Hizo ni mambo ambazo mimi siwezi kuziongelea, ni personal za watu. Unasema kwa nini Jimmy Mafufu huwezi jua Masha anamfanyia Jimmy Mafufu, huwezi jua Mafufu anamfanyia Masha, lakini Mafufu huyo sasa amekana Masha. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaendelea hapo. Wao ndio wanajua. Mimi natakiwa niwe neutral. Kwa sababu unajua mambo yoyote yanahusisha mapenzi haitakiwi uegemee upande wote. Ipo siku watu wataelewana au ipo siku utaona aibu. Kwa mimi nipo neutral na waheshimu sana hizo mambo zao, mimi binafsi hazinihusu. Mimi nimeshaandaa njia kwa ajili ya Fundi na njia yangu ni nyeupe.
Okay, sawa, ila tuongee tu kishikaji kwa ile video ambavyo inaonyesha Mashalove akiwa kitandani, yule ambaye alikuwa amekaa pale sio Jimmy Mafufu, ni Jimmy Mafufu, si Jimmy Mafufu.
No, mimi sifahamu, mimi siwezi kuthibitisha hilo kwa sababu nikithibitisha nitakuwa ni naongea tofauti na muhusika. Muhusika aliita place na amekana, mimi kwa nini nithibitishe? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna vitu mimi siwezi kuviongelea sana kwa sababu sina evidence. Lakini pia tunataka tuwaheshimu wale wenyewe wawili. Sisi tuwe watu wa nyuma kuwasikiliza wanachokiongea na sisi ndo tukichukue. Sawa, Sio sisi tutoe conclusion kwa ajili ya wale watu. Tuwaheshimu, waache wafanye mambo yao. Mimi nipo na Fundi.
Okay. Kwa kitu ambacho amekifanya Jimmy Mafufu, wewe unaweza kukifanya ili kufanya labda tamthilia yako iongelewe na nini?
Siwezi kuzungumzia sana, lakini mimi siwezi kumlaumu Mafufu, siwezi kumlaumu Masha. Wao zaidi ndio wanafahamu, lakini mimi nina misingi yangu. Unajua kila mtu ana misingi kwenye biashara yake. Mimi nimeitengeneza brand yangu almost 10 years. Karibu na miaka 13 kuna game. Lakini nimeweza kwenda taratibu, lakini kila hatua yangu ina kishindo. Mimi ndo msanii pekee ambaye nilikuwa nazindua movie Mlimani City, kuna jaa mpaka unamwagika, watu wanazimia. Kwa hiyo kila mtu ana strategy zake za biashara yake, the way anavyotengeneza brand yake. Kwa hiyo mimi singesema naweza au siwezi, lakini siwezi kuwalaumu wala siwezi kuwahukumu. Wao wenyewe wanajua nini wanafanya.
Mafufu kapinga kabisa. Lakini Duma yeye anaona ni Jimmy Mafufu yule.
Mimi sijasema nimeona. Mimi sijasema. Kwa hiyo usinigombanishe na ndugu yangu. Usinigombanishe na ndugu yangu. Kwa hiyo kitu kama hivyo.
Hivi Duma ana ukaribu na Mwijaku, Baba Levo, kwa sababu wewe una TV, naona pia wewe una post kwenye page yako ya Instagram, una post sana zile habari zao na nini, una ukaribu nao wote labda?
No, ni Baba Levo, Mwijaku, Suna nani wao wanajiita machawa. Sio watu ambao nakubaliana kile ambacho nakifanya. Ni mtu ambaye nilikuwa nakipinga sana kuonyesha athari zake. Lakini mwisho wa siku na wanatafuta riziki kwa upande mmoja au mwingine, na wanajua matatizo kama hayo. Yaani wanajua na wanajua kinachotokea. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilisema mapema kupitia Carrymastory. Sema jani machawa ni virus. Unajua kuharibu watu. Na siku moja nilisema kwa hawa machawa wanawake zao nyumbani wanaumia. Mimi niwaambie tu ukweli, machawa wote wake zao nyumbani wanadhalilika. Mmoja hapa nasikia mke kaondoka. Na nilisema kabla, wanawake nyumbani wanaumia. Haiwezekani mwanamume unaenda kumsifia mwanamume mwenzio mpaka watu wanaogopa. Huyu vipi? Mbona amsifia sana mwanamume mwenzio? Uteseke vipi? Mungu atakuona utafanikiwa. Mimi nilipotoka, unakumbuka? Tulikuwa tunafanya interview maskani, kile unafanya interview ofisini. Nilipambana, sikukata tamaa. Machawa wengi ni watu ambao wanataka shortcut ya maisha. Na always shortcut ina madhara. Yaani mtoto ajiita chawa ni mtu ambaye anataka shortcut ya maisha. Shortcut siku zote ina madhara. Kwa hiyo niwaambie tu machawa wafanye, lakini hawana muda mrefu watapotea. Kwa sababu kila kitu kina mwisho wake. Kwa sababu macho kingine wanatukana watu, wanaongelea watu vibaya. Wewe kiasi kutaongelea, utaongelea wewe nani? Uongelee watu wote. Yaani umekuja tu kwa game juzi kwenye industry, umeanza kujulikana juzi kwenye kupitia Instagram. Kuna watu wanajulikana kabla Instagram mpaka leo wapo. Kuna watu mastart kabla Instagram na mpaka leo wapo. Nyinyi mmekuja juzi kupitia Instagram, Facebook mnaongea ongea. Kwa hiyo mimi niwaambie tu waheshimu watu, lakini hata hiyo kazi yao ni sio kazi ya muda mrefu. Ndio watakangalia makampuni wanawapa hiyo ambassador. Mwingine anadhalilika. Aongeze hata contract nao. Wakishatoka wametoka, wanawapa tu mradi waongeze siku mbili, baada hapo makampuni yao yanakufa, wengine makampuni hayajulikani au kishajulikana hamna chochote ambacho hamna profit yoyote. Kwa hiyo mimi niwaambie tu machawa wengi hamna mzee, na wote ni vijana. Watafute kazi ya maana ya kufanya. Lakini pia waanze na vya kwao, waache kutaka shortcut. Mbona fulani katajirika leo, uende kumshobokea mzee.
Hivi ni sawa kwa vile ambavyo Mwijaku amekuwa akisema kuwa yeye mke wake ndo anafanya kila kitu, anamwekea mafuta kwenye gari, hata gari ile anasema amepewa na mke wake, yeye kazi yake ni kununua mchele tu nyumbani. Kwa mwanaume hii imekaje? Iko sawa?
Mimi siwezi kuingilia kwa sababu huyo mtu wenyewe anadhani anajua ni ajiita nani, ajiita chawa. Sawa, siwezi kuingilia na siwezi kuongelea sana, lakini kuna ushauri kama vijana, kwa sababu tunaenda, tunaishi, tuombe uhai, lakini kila kitu kitakaa wazi. Uongo hauna muda mrefu. Kwa hiyo siwezi kuingilia sana, hizo ni personal life zao, tuwaache waishi. Leo mmo kuongea kwa sababu siku hiyo wamekosa content, kibidi ongee. Lakini kubwa zaidi, mimi niwaambie machawa, muda wao ni mfupi. Kwa sababu hivi machawa wengi wanapenda shortcut. Na shortcut katika maisha siku zote utoboi. Kitu ambacho hujatafuta kwa uchungu hakidumu. Ukitafuta kitu kwa uchungu, unajua uchungu wake, utakitunza na kukilinda kisipotee. Lakini kitu huyo shortcut pap, huwezi kujua uchungu wake.
Okay.
Yeah.
Najua machawa watakufuata, watakusema sana. Juzi kati machawa wamepata mchongo, najua Baba Levo kawasogeza wenzake pale Mwijaku, Chibaba, kwenye ambassador na nini, wanaweza wakakurudia ile akasema huyu ambaye anatuongelea yeye mbona hana uambassador na nini. Jibu lako itakuwa lipi kwa huyu ambaye atakuja na kusema hivi?
Mimi nadhani na hela kushinda ambassador wanaopewa. Mimi na hela, mimi sija kushinda nchi. Mimi ndo msanii pekee wa filamu ambaye sina njaa. Yaani mimi ndo msanii pekee wa filamu ambaye sina njaa. Sijafanya interview siku moja. Mimi sio msanii tuna njaa. Mimi sija kusema hivyo na si nitakuja kusema. Mimi napambana usiku na mchana tafuta hela. Lakini pia unapozungumzia machawa hawana cha kunifanya chochote. Hakuna chawa ambaye anaweza kunipiga hata ngumi, kunitukana hawezi. Hakuna chawa ambaye anaweza kufanya chochote kwenye nchi hii. Hakuna. Kwanza mtu mwenyewe chawa. Chawa sasa na minyo za pasio pap. Sasa mimi anafanya nini? Mimi ni maarufu kabla hao machawa wako. Mimi nafanya project kubwa kwenye nchi hii. Nishaenda nchi kibao. Kwa hiyo machawa ni wadogo tu sana kwangu. Kwa hiyo wasikutishe sio machawa, kwa watisha watu wengine ambao wametokea kwenye maisha sio fulani. Mimi nimetokea kwenye maisha wauni huko na Cause Camp. Kwa hiyo asitokee sio chawa wote kunivaa. Ushasikia mara ngapi shambia machawa virus, umeshaifanya nini? Hakuna chawa kunifanya chochote kwenye nchi. Yaani faa kaa ufahamu hivyo. Hebu niwaambie, tunawaambia tena machawa wote mwisho wao ni mfupi. Machawa wote waache kupenda shortcut. Maisha ni kupambana kama kijana wa kiume. Tafuta cha kwako. Acha kuona mtu amefanikiwa, wewe ndio uende ukalambelambe miguu ya watu upewe kitu fulani. Never. Huwezi kutusua ever.
Yeah.
Basi sawa, najua watakuwa wameiona hii na maneno yatakuwa yamewagusa. By the way, nataka tumalize, lakini pia tumalize na Fundi, waambie mashabiki zako confidence ambayo wameivaa ni confidence kubwa sana ambayo huyu ambaye anakutazama ataenda kuimprove kwa kuitazama Fundi. Tuambie kuhusiana na Fundi, lakini pia mashabiki zako wategemee nini baada ya Fundi, sababu niambia kuna ngoma pia baada ya Fundi itatoka na nini, matarajio, plans zikoje?
Mimi niwaambie tarehe na ratiba yote ya Fundi natoka Azam TV sinema zetu. Wale wanafuatilia Azam TV na peji zangu zote za Instagram, Twitter, Facebook, kote huko tutatoa tarehe. Ndio maana hata promotion ambayo inaruka sasa hivi inasema hivi karibuni. Kwa hiyo kila kitu kina kwa utaratibu. Nasema Azam TV tutatoa ratiba zote na kila kitu kitakuwa sawa. Ni hivi karibuni tu Fundi. Lakini pia baada ya Fundi kuanza tutaachia ngoma kali sana. Yeah.
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako bosi wangu.
Shukran sana, karibuni sana, kazi njema. Mimi Carrymastory nampenda sana.
Okay. Tumetisha.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.